Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kama kawaida videos Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa huko baharini Zanzibar, wakila bata mayachi pati haya. Unaona bwana. Na kabla sijakuwekea video kama kawaida nakuwa nakupitisha kidogo kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Kwa sababu kwamba watoto wa Kiislamu wanaleta upuuzi upuuzi namna hii, kwa sababu kwamba tafuta hela wewe, kwa sababu kwamba sasa wewe ulitaka wakina nani ndo wafanye hivi? Haya ni mambo eti kwani kuna mambo ya Wakristo na Waislamu? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba I'm proud to be Christian. Huyu akaja akasema Diamond hata huyu akaja akasema Ramadhani imefika, nyinyi mnafanya upuzi. Anasema kwamba mwajilanisha walai. Kwa sababu kwamba hata wakiacha kwenye Ramadhani wanamdanganya nani sasa? Akaja akasema kwamba anasemaje? Hii inafundisha watu kumind their own business. Akaja akasema pia kwamba ukidata na mateja kazi kweli, ukidate na mateja kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba kiki ya kuwa single imeisha, sasa ni vibuno mapenzi shikamo. Akaja akasema kwamba nyie wajinga, nyie muogopeni Mungu mbwa nyie. Akaja akasema kwamba namuona Pacome kwa mbali. Akaja akasema pia kwamba mmepoa sana isena nyie kama nini yani. Zuchu tafuta kijana wa kudate naye. Diamond Platnumz rudiana na madada makubwa yaliyoshindikana. Anasema kwamba hiyo kapo itakuwa poa. Akaja akasema kwamba ndo alikuwa anajiita Sheikh Mansuri huyo. Akaja akasema hapo Mange Kimambi anaumiaje? Atakuja afe na kiroho. Akaja akasema kama majinga vile. Kwa sababu kwamba beautiful people. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli mimi hawa watu mimi nawapenda sana. Akaja akasema kwamba sema wanapendana sana but ukahaba tu wa dunia ndo unawasumbua. Akaja akasema which country is this? Mwingine pia akaja akasema kwamba kiki za kijinga mkidhani mnamzaririsha Zari. Akaja akasema sioni mke naona show love tu. Akaja akasema pia kwamba anajiuliza jamani, Nasibu jina tu au na mbona anavaa msalaba? Okay, so huyu hapa anasema anajiuliza kwamba vipi Diamond Platnumz huyo jina lake Nasibu, kwamba Nasibu ni jina tu vipi, mbona anavaa msalaba? Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba ulizeni kitambaa cheupe kwa sababu kwamba kaka yenu ndio tuseme amemganda dada. Mwingine akaja akasema Allah hana hasira na waja, kwamba hana hasira na waja wake kukutana akhira. Kwa sababu kwamba mkae kwa akili, Onesimo asije akawasukumia baharini. Kwa sababu kwamba ukuta hao machawa wengi wao wakitoka hapo hawana uhakika hata wakula. Baadaye ili mradi tu walikuwa na Diamond Platnumz waje kuposti Insta.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.